E bwana, naamini umekutana na hizi video ambazo zinaonyesha watu wakivunja barafu huko Toronto. Sasa kama haufahamu, Drake hivi karibuni ana mpango wa kuachia albamu yake ambayo ameipa jina la Iceman, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba humo ndani kutakuwa na collaboration na msanii gani, na wengi wakifanya utabiri wao wasanii kadhaa ambao watafanya collaboration katika albamu hiyo hapo. Sasa Drake hichi kitu ambacho amekifanya, kwanza hapo before walipost katika ukurasa wake wa Instagram kupitia Instagram story yake, na akaandika location ambapo aliweka barafu nyingi. Tunafahamu kwamba albamu inaitwa Iceman. Sasa ametumia ile Iceman, akachukua ice, akachukua barafu akazipeleka sehemu ambapo ni Toronto 81 Bond area huko street, na akaweka zile barafu, na mle ndani, yani katikati, ameweka tarehe ambayo albamu yake itakuwa released, yani siku ambayo albamu yake itakuwa kwenye platform zote. Sasa watu wengi wamekuwa wakizunguka eneo lile wakisubiria barafu kuyeyuka, na watu wengine wakijaribu kuvunja zile barafu, wengine wakitumia moto, wakitumia nyundo, ili mradi tu barafu zile ziweze kuyeyuka na waweze kuona tarehe ambayo hiyo album itakuwa released. Hii content ambayo ameitumia of course ni content nzuri sana na ni content ambayo ina creativity ya kutosha. Tumewahi kuona huko nyuma wasanii kama Lil Nas, kama Beyonce, kama Kanye West wakitumia creativity tofauti tofauti, lakini hii hapa hivi imekuwa ni mpya sana. Tunafahamu siku za nyuma Drake ameteka headlines nyingi na charts kubwa kama Billboard, aliingiza albamu zake 10 hapo nyuma kabla hata hajaachia albamu hii hapa. Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani mashabiki wa hip hop wanategemea makubwa kutoka kwa Drake na wanategemea mziki mzuri kutoka kwake, na wameumiss of course, ni muda mrefu toka miaka 10 nyuma huko hajaachia album yoyote, na hii hapa inaenda kuwa album mpya ambayo anaitoa mwezi huu hapa au maybe mwezi ujao, maana ni siku za karibuni tu anaiachia. Sasa nikukumbushe tu hapo kusubscribe. Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner, na wewe unaweza ukaniambia kwamba ni msanii gani ambaye anaweza akafanya naye remix, anaweza kufanya naye featuring kwenye album hii hapa ya Iceman, kwa sababu ni album ambayo ni kubwa, ni album ambayo inasubiriwa kwa hamu sana kupitia mziki wa hip hop. Eh bwana, tunaondoka kinyemwezi hivyo.